Bana, kama unavyoona vikosi ndio vinawasili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba na AZAM leo wanacheza hapa, ikiwa ni moja kati ya dabi kubwa kabisa ya Dar es Salaam ambayo leo itapigwa. Ninaye mmoja kati ya mchambuzi wa soka, labda kidogo aizungumzie mechi hii ikiwa vikosi ndio vinawasili uwanjani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bwana, unaionaje mechi vile kwa upande wako vile ambavyo itakuwa? Unahisi kweli Simba wanayo nafasi ya kuweza kumtandika AZAM leo na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kukaa kwenye nafasi nzuri?
Kwanza AZAM leo anaingia kwa attention kubwa kwanza. Unakumbuka AZAM mpaka sasa hivi wameshafungwa mara 5 mfululizo na Simba. Umeshaona? Kwa hiyo AZAM leo wanahitaji pia waondoe huu uteja wa kufungwa na Simba kila mechi. Umeshaona? Kwa hiyo tutarajie mechi ngumu sana. Simba hawezi kupata pointi 3 kirahisi sana. Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi vikosi vyote, yani kikosi cha AZAM na kikosi cha Simba, ukiangalia kikosi cha Simba unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana sasa kwenye wachezaji ambao wamewasajili hivi karibuni wakina Perfect Chikwende, lakini hata hao wengine ambao wameweza kuingia katika kikosi cha Simba, na tumeona juzi wakiwa wameanza wachezaji ambao kwa hawaaminiki na kocha 7, tumeona juzi wakiwa wameanza kwenye mechi ya Dodoma, tumeona Bernard Morrison akianza, tumeona mtu kama Meddie Kagere akianza, lakini tulimuona Perfect Chikwende naye akiingia kipindi cha pili. Tutegemee kuona mechi ya aina gani katika dabi hii hapa leo?
Ya mimi kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Simba kwenye mechi ya leo dhidi ya AZAM, na uhakika kama sio 90% basi 80%, kikosi ambacho kilianza kule dhidi ya Dodoma Jiji nafikiri kitaanza hapa hapa. Hata Perfect Chikwende leo sione akianza. Nahisi Bernard Morrison ule moto aliofanya juzi dhidi ya Dodoma leo pia kocha anaweza akampa nafasi. Pia upande wa Miquissone nadhani kikosi kitakuwa ni kile kile. Kile kile. Na AZAM kiukweli wajipange. AZAM wajipange.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona kabisa AZAM leo anaenda kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupoteza mechi ya leo?
Uwezekano upo na pia unaweza usiwepo, kwa sababu AZAM kama nilivyokuambia hapo awali kwamba AZAM wao leo wanaingia katika hii mechi kwamba wanataka kuondoa uteja wa kufungwa na Simba, kwa sababu mashabiki wengi sana wana matokeo kichwani kwao, yani kwamba AZAM wanapokutana na Simba hakuna cha zaidi ya AZAM kuchezea. Umeona? Kwa hiyo AZAM leo wanahitaji kupambana sana, na hata Simba kwa upande wao wapambane kweli kweli kumfunga AZAM, kwa sababu jana katika mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga na Africa Sports, kuna shabiki mmoja wa Yanga alitabiri mechi ya leo na alifika mbali kabisa na kusema kwamba anatoa milioni 1 kwa mshambuliaji wa AZAM nani Obrey Chirwa atakapoifunga Simba, na yeye amesema kabisa leo Simba anakufa hapa. Yes.
Asante. Ukija kwenye mechi ambazo zilipita za kirafiki tunaona Simba aliweza kupata mechi ya na katika kombe lao la Simba Super Cup mechi kama tatu au mbili hivi. Mechi na TP Mazembe tuliona ilitoka kwa sare, lakini pia AZAM nao walipata nafasi hiyo ya kupata mechi kubwa zaidi ya kucheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe, nao waliweza kupata sare. Huoni kama vikosi vyote vitakuwa vimepata kile kipimo halisi, hasa kupitia TP Mazembe ni timu kubwa sana katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa kama maandalizi hii ya mechi hii ya leo?
E bana, kwanza kile kipimo ni kipimo kikubwa sana. Kama uliona mechi ya Simba Super Cup hapa kwa Mkapa, ile game ilikuwa ni game ambayo hakukuwa na magoli lakini burudani ilikuwepo. Simba walipiga mpira mwingi, alikadhalika TP Mazembe walipiga mpira mwingi. Na pia AZAM nao walipata mechi na TP Mazembe. Na tumeona mechi ikaisha 1-1. Wenye AZAM wanasema kwamba wao ndio timu pekee ambayo inaweza kumfunga TP Mazembe. Pia kile kipimo sasa AZAM wamejipa matumaini moja kwa moja ya kwamba wao ndo timu bora hapa Tanzania, kwa sababu ni timu ambayo pekee inayoweza kupata goli dhidi ya Mazembe. Na Simba hapo hapo walicheza naye hapa dakika 90, lakini wameshindwa kupata hata goli moja. Kwa hiyo manake AZAM kwa msemaji wao Zaka Zakazi, yeye anasema kwamba game ya TP Mazembe dhidi ya kwao wao ni game ambayo inakuja kufungua mwanga leo katika Vodacom Premier League. Manake mnyama leo Zaka Zakazi anasema mnyama anakufa. Yes. Yeah.
Na hii pia ni mechi ambayo Simba anaitumia Kama maandalizi na yeye kuelekea kwenye mechi ya kimataifa ambayo anaenda kucheza na AS Vita. Hii nayo unaitazamaje?
Ukizungumzia swala la kimataifa, manake champions mabingwa wa nyumbani, hiyo game inakuwa ni tofauti sana. Hii ni ya ligi, ile kule ni ya ile mechi za klabu bingwa ni mechi ambazo watu wanatumia ufundi mwingi sana na watu wanajua kutumia viwanja vya nyumbani. Kumbuka katika msimu miwili iliyopita Simba alifungwa goli 5 kule kule anakoenda sasa hivi. Umeshaona? Kwa hiyo lakini Simba ambayo ilifungwa kipindi kile na sasa hivi kidogo imebadilika. Sasa hivi kuna kocha mwingine, pia hata katika upande wa wachezaji kuna wachezaji ambao hata wao wapinzani wanawahofia. Ukizungumzia kina